Oya, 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 oya. Oya, hi guys. Welcome to yet another episode of this thing we've been talking about.
Lambastia.
Na leo we are here to serve it the hot the way you think you are. So, what do you have, my friend?
So tulisema ni memes na kuna meme leo imetrend sana na inasema hapa sijui baby girl ameitishwa stool sample akaleta mkebe imejaa. Oh, unajua stool sample ni nini?
Stool sample first of wewe ushaitishwa tu stool sample. Ah, sasa turudi kwa real life situation.
Ni
Ushaitishwa stool sample.
Unajua ni nini hiyo kwanza?
Eh?
Kitu ya kwanza nafikiri najua stool sample ni nini.
Unajua?
Ni Rodhori.
Eh.
Ah.
Huwezi jiita baby girl na unajaza kale kamkebe.
Eh. Unajua aje kwanza ngoja.
Stool sample obvious ni nini? Ni ile haja dogo tu, haja kubwa.
Ni haja kubwa, eh.
Unaambiwa uende ukate kidogo. Eh? Unaona ile situation
Ebu kwanza
Ulete
uende
ushai
kidogo, si ukate, ulete kidogo.
ukate kidogo. Ukate
Ulete kidogo.
of the process kata kidogo uweke
Eh. Mhm.
ulete sample.
uweke kwa kachupa then ulete ka sample.
Ulete sample. Unajua aje
Hiyo sasa ndio stool sample.
Eh.
inafikanga hao watu wanakuleteanga mkebe.
Mm.
Wakikuletea mkebe hata wakuambii venye unaenda kufanya, wanakuwekea hapo, wewe ndio mwenyewe unajua.
Mm.
Sasa ukiwa unaenda kwa njia ukiwa unaenda una obvious kuna zile minds fulani zinakuja.
Mm. Mm.
Utaenda ufanye aje ndio uanze kuchota tena. Sijui kama mnapiga hiyo taswira. Like unaenda uweke hapo juu and then ukiweka hapo juu unakuanga na formula gani ya kuchota? Eh? Wewe kwanza ushaitishwa?
Acha bana.
Hebu swali, ushaitishwa?
Bana. Hiyo
Ngoja, hiyo kitu ishaitishwa once. I remember back in 2021. So, nilipoitishwa, jamani nimepewa kale kamkebe naona kila mtu ananiangalia. Kwa sikuelewa nini lakini niliona watu wanacheka. Nikaenda nifanya shughuli kama kawaida, nikapeleka.
unakujanga aje umekaficha in a way that utaki hata watu waone, lakini unapelekea daktari. Sijui.
Kuna venye unaweza weka hata ile kijiko, unaona kijiko ile imewekwa ina protrude ndani hivi.
Mm.
Unaweka, ukiweka alafu kijiko inashindwa kufunikana hapa juu.
Na
Sijui kama mshaiona hiyo story.
sidhani kama ni kijiko.
Ukiweka ndani, ni kijiko ama ni nini, mimi siwezi jua hiyo ndio nini. Ile kitu ya ka substance ya kuchota.
Kadude kakufaa brown.
Ukichota ukiweka hapo ndani, kufunga hapa nje juu basi inakuanga shinda sana.
Eh. Sawa tu, tuende next. Next, uko nayo?
Kuna meme fulani hapa inasema
Mm.
jamaa anavuta weed anaenda kukojoa haja ndogo yani, akishamaliza ana realize alifungua zip ya jacket.
Eh. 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 Mm. Mm.
Ati aje?
Kuna jamaa hapa, jamaa alienda kukojoa akiwa amevuta weed.
Eh.
Anapomaliza kukojoa, kumbe alifungua zip ya jacket.
Sasa ni kumaanisha ashajikojolea tayari.
Ya jacket.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo.
Tayari.
Tayari sasa ameshajikojolea.
Eh.
Habari ndio hiyo sasa.
Na ndio sababu nawaambia mwache hizi vitu hamsikii kijana.
Mwache bangi bwana, mwache bangi bwana.
Eh?
Siku nyingine.
Kwani nini ulikuwa unafungulia kwa jacket?
Na
Unajua kuna kitu iko hapa na kuna kitu iko huko chini yenye unafungulia. How do you confuse? Eh?
Bangi.
But
Nini ulikuwa unafungulia kwa jacket?
Bangi
mbaya.
Hmm?
saa ingine si boga.
Si boga bana.
Imefika wakati ilikuanga siku moja majioni jioni.
Mm. Mm.
Sasa tuseme hata nikavuta bangi.
Mm. Mm.
Nilipovuta bangi basi.
Na ukuwe specific tuelewe. Na ukuwe specific.
Lakini si lazima mtu akue aseme kila kitu ndio muelewe.
Lakini tutaelewa ya.
Kuvuta bangi, kuvuta bangi. Sasa nikapigiwa simu.
Eh.
Nikaulizwa, msee, uko wapi?
Mm.
Na unajua hiyo tunaongea WhatsApp video call. Sasa mimi kuulizwa uko wapi na usisahau mimi naongea video call.
Eh. Uh-huh.
Akaniuliza uko wapi, mimi nikamwambia basi niko pale mtaa pana mchango chipo chipsi.
Mm.
Me back in my band as realize nimelala kwa kitanda na tunaongea na video call.
Mhm. Wewe umedanganya uko base ya chips alafu umelala kwa kitanda.
Alafu nimelala kwa kitanda na usisahau ni video call.
Tena ni video call. Ndio nakwambia ni mbaya.
Bangi si mboga bwana.
Bangi si mboga.
Ndio nakwambia ni mbaya.
Next, hii kulingana na hii uchumi venye iko na kila mtu anataka kulisha tumbo yake na hiyo imejaa by jioni. Kama kuna watu unatafutia wawe wamesha shiba before walale.
Sauti kidogo.
So kuna meme hapa inasema unaambia mtu jokingly usiondoke tunapika, alafu anabaki how, kwani amjui jokes siku hizi? Wewe nimekukaribisha kwangu, ni ile tu nakuambia nikiwa nataka uende uone kama na niko na huruma na wewe, nakuambia usiondoke, tunataka kupika, na wewe una remain instead uende venye ulikuwa unaenda.
Ngoja.
Ingekuwa ni
Kwani hujui jokes?
mimi ndio uliambia hivyo.
Eh,
Unajua hata nikiwa nimetoka ningekwambia aje? Sijarudi juu ya wenye umeniambia. Ningekwambia nilikuwa naingiza viatu. Sikuwa naenda, viatu ndio nilikuwa nimechukua hapo niingize ndani, sikuwa nimeenda.
eh,
Lakini niko sure ni comrade.
eh.
Huyo ni comrade huyo.
Huyo ni comrade.
Ai, mazuri usisahau kabisa.
Mtu akiambiwa aende, kama anaenda, hata ukiambiwa ungoje kidogo watu wanapika, we enda tu, hata unajua watu wanakuenjoy msipo.
Lakini kuna saa ingine pia enjoyment.
Kuna boma unaweza enda unaona yeye yenyewe, acha nikae, lakini kuna unakuja huko kwa comrade bwana,
Kama ni comrade hata usingoje.
Kuna wakati
Ukiona tu imefika ni ile saa mbili, saa mbili mbili jitoe.
usingoje. Hata akikwambia anapika, mwambie sawa sawa bro. Eh, jitoe tu.
Eh, ndio hivyo. Jitoe.
Ukiona ashughuliki na tusufuria hapo, jitoe.
nijitoe saa ngapi na nikikuja kwako nilikuwa nakuja, najua nakuja nipitie hiyo sapa kwako. Wewe unataka niende niache kenye nilikuwa nakujia aje?
Lakini sasa sometimes ni vizuri uongee ueleweke, maana kama ni kuinama unaweza sema for example uliinama lunch time.
Eh, hiyo ndio sababu mimi
So jioni unaona mwenyewe huwezi inama. Mama unaweza enda.
Wewe kulingana na venye
hiyo ndio sababu mimi sipendi kutembelewa majioni jioni.
na vile unajua comrade anaweza lala leo ja ashinde ja kesho na lale.
Ja.
Lakini wewe ukuwe best yako. Naone hii jioni anaweza kuwa akipitia kwako. Kwani atakwambia ameshinda njaa kila siku kila siku, si pia wewe utamu nini? Si pia wewe utamubeba dogo.
Hapana, pia yeye aseme, kwani wewe ni mama yake ama wewe ni baba yake?
Unajua kuna vitu zingine acha nikwambie kuna vitu
Lakini sasa
Hakuna mwenye apitii shida.
zingine. Wanapitia shida lakini kuna vitu zingine comrade pia sana sana mademu.
Eh? Eh?
Angalia sana. Demu unampigia simu akuje sleepover, anakuja Friday.
Angalia sana.
Anasema ataenda Sunday. Inafika Saturday. Sunday.
Asante. Ai, na unaona anaendelea mpaka Monday.
Alafu kuna klasi ya asubuhi Monday morning 7:30. Unaamka. Anataka umwachie funguo.
Hapo. Anataka kumwacha kwa nyumba.
Mkuwe na heshima bwana. Mkuwe na heshima.
Wacha ile mnasemanga sleepover, inafikanga sleepover mnalala, mnalala kwa mambo yenu, inafika kesho saa 3 saa 4.
Eh?
Kufika kesho saa 3 saa 4 unajiuliza kwani huyu mtu haendi? Anachukua vyombo anaenda kuosha.
Acha tu address hao watu. Acha tu address hao watu.
Sikiza kwanza, akichukua vyombo anaenda kuosha, wewe unafikiria enyewe ameona hafai kuacha hizi vyombo zikiwa chafu.
Chafu.
Akikuja anavaa kinyasa yako.
Anapanda kwa kitanda.
Hapana, anaweka hizo vitu chini, anavaa kinyasa yako, anapanda kwa kitanda. Alafu anakuuliza, babe, kwani hatupiki lunch?
Aje sasa.
Ala?
Eh?
Aje hapana.
Wewe unajiuliza, kwani huyu mtu alikuwa anakuja siku ngapi? Wewe
Tunakwambia mtu anakuja Friday inafika Monday bado yuko.
ndio ile
Address them, address them.
Waambie, waambie.
ndio ile inafikanga unaambia mtu nafaa leo nilikuwa niende mahali fulani, sio sijui tutatoka ama ni aje.
Address them. Na waambie waache hiyo tabia.
Hapo hakuwa anaenda mahali, amejipea shughuli ndio umuondokea. Ukiona imefika ukiona umekuja sleepover and then ikafika kitu saa 3 na huyu mzee hana story mingi, wewe tulia uambiwe the next step. Wewe kazi yako tu kuwa ukisema naenda naenda, ndio usikie impression ya huyu mtu inasema aje, kama ni ukae ama ni uende.
Ndio sababu Kibe anaitwa sijui the best.
Na boy, ona na boy cha watu wakuwe makini sana, maana hii mchezo mademu anafanyanga sana Friday. Na leo ni Friday. So ni mkae rada.
Eh. Na nitaenda ile kiboko ya Kibe.
Eh?
Puning.
Motherfucker.
Motherfucker.
Sasa niko na swali hapa.
Puning us.
Maana sidhani kama sijui kama ni swali, lakini nafikiria sijui kama ni meme lakini nafikiria ni swali.
Eh. Mm.
Nasema hivi. For example, ngoja nikuulize wewe. Umewin.
Mm.
For example, ulikuwa umewekelea beti yako, stake yako hapo, umewin 70 million.
Mm. Mhm.
Na demu wako ni mgonjwa, anataka tuseme kidney transplant.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na anataka 69 million.
Na nimewin 70.
Na umewin 70. Utamsaidia?
Hiyo kitu tusidanganyane, tuambiane utamsaidia 69 million aende akatransplantiwe.
Eh.
Anaweza kosa hata hiyo 69 million akitransplantiwa na akuja hapa mwanze kutapika na yeye. We ni lazima, we ni vizuri ajiende.
Fear women.
Ah, hapana, ni vizuri tu ajiende.
Tuanze hapo. Fear women. Ah, tuanze hapo. Fear women.
Lakini kuuliza eh.
Fear women. Unaweza tumie 69 akuje umuone na Mubarak kesho.
Mm.
Fear women, my friend. Eh?
Ndio nasema.
Hapo ndio atajua paka zimefunika.
Unamkuta hata na lecturer. We. Fear women.
So ni simple umejibu aje? Aya.
Fear women.
Eh.
Na anakuuliza na anakwambia sikupendi utadu.
Ukisikia hivyo wewe unaelewa aje? Tumia akili. Eh?
Sikupendi utadu. Usisahau nilitumia 69 milioni yangu.
Eh.
Lakini mi sikupendi utadu.
Kwani kale kakituruga, eh? That ka thing ile ruga anavaanga. Kwani ina cost how much?
Siwezi jua ile ya
Ile ya jicho moja.
Ile ya kufunga, si tumutoe hiyo jicho imeharibika.
kufunika. Eh.
Alafu tumfunike na kale kakitu karuga.
Si haikuwa jicho, ilikuwa kidney.
Jicho ilikuwa kidney transplant, kidney transplant.
Ilikuwa kidney. Oh.
Hapa transplant ya nguruwe.
I thought hata kuna theme hapa ina sasa tuna address wanaume by the way.
Eh. Sana sana boy child.
Usema.
Boy child. Inasema lakini wanaume mbona uvae trouser ragged? Eh?
Si ni preference mzee.
Like mbona unatuonyesha thighs? Baby boy, you
Guys, siku hizi baby boys pia
Ngoja.
unatuonyesha thighs mbona? Wewe ni mwanaume, be a man.
Umesikia venye umesema baby boy.
Eh.
Siku hizi wamecopy kila kitu. Unaona venye baby girl ilikuja and then baby boy ikafuata. Same same thing applies. Ukiona msichana amevaa trouser ragged, pia kijana anataka kucopy hivyo. Ukiona msichana ametoboa masikio,
How?
Umevaa kipuli.
same case ina apply to kijana.
Eh.
So kumaanisha everything that will ever arise na kitu yenye iko saa hii ni kuiga tabia yenye imekuwa mbeleni.
Hapana. Ah, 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 ah.
Lakini ukijaribu kuangalia hapa
Be a man, be a man, be a man. Be a man.
Kukua mwanaume ni kusema, kukua mwanaume ndio kusema
Kuwa mwanaume. Sasa unatuonyesha thighs za nini? Unatuonyesha thighs za nini?
Thighs za black zimekoda.
Tukukufie? Tukukufie?
Thighs za black zimekoda basi.
ni sawa, lakini sasa unajua ni sawa, lakini unajua ngoja advice pia mademu hapa.
Be a man. Ah. Hmm?
Kama unajua ni mweusi bwana, vaa nguo inaeleweka. Unajua kuna vitu zingine mnafanya hapa mpaka mtu kwa barabara bwana anatembea kama ako hivi. Kwa nini?
Eh.
Dem ni mweusi kama kitu kingine alafu ile kwa amevaa. Hai.
Wacha kutuonesha zile chuma za bila fulani. Unaona?
D9.
Ushaiona ile chuma ya black kabisa.
D9 bwana.
And then mtu amekuja amekaa hizo na
Hapo inakaa BMS pipe.
wacha nisiongee bwana. Wacha nisiongee bwana.
So, tukimalizia kuna meme ya mwisho hapa inasema the weather is very hot these days.
Mademu hatuingilii mademu.
Always knock before entering. People are naked.
Ati aje?
Hii si meme. Hii ita address mambo ya ukweli.
Ni kama ni reality.
Ati nasema aje
Ni
Hebu soma tena.
irudie?
kama ni ukweli. Inasema the weather is very hot these days.
Eh.
Always knock before entering. People are naked.
For sure. Kwani wewe unaenda kuingia kwa watu,
Si ni ukweli? Mchana
Lazima uishi, lazima uishi.
wewe unaingia kwa watu bure wewe mafi.
hata hivyo comrade, unajua comrade si wengi ubisha sana wakienda kwa mtu.
Wewe hebu tulia kwanza.
Si ndio?
Hawabishi, lakini inategemea saa ngapi.
Wewe
Ikifika lunch si rahisi wabishe maana kila mtu akona lengo lake.
Eh.
So hiyo ataingia tu.
Eh. So watu unajua the weather is too hot that watu wanavua nguo alafu wanajianika hapo kwa kitanda tu, si ndio? Unaweza kuta hata watu wawili wamejianika hapo kwa kitanda, so lazima ubishe, si ndio?
Kubisha ni muhimu.
Kubisha ni muhimu wa majamaa, si ndio?
Lakini swali yangu si kubisha.
Kubisha ni muhimu maana
Swali
Eh?
kuna mwingine hata kuna ile kauka ni kuvae.
yangu
Aoshe anike hapo, asubiri ikauke.
Kauka ni kuvae. Asubiri ikauke.
Eh, ndio hiyo.
Eh. So watu wabishe wakinini bana.
wewe unaingia kwa watu kama hujabisha, wewe ni wa wapi wewe?
Wakiingia. Eh? Si lazima bro code haihitaji
Unaingia kwa mtu aje?
Unajua kuna vitu zingine pia mademu
nini?
Kuna vitu vingine pia inafika tunakuwa gone bro code juu kutobisha kwa mtu first of all is a primitivity.
hujua.
Yaani ni primitive. How do you get to enter in a person's house where hasa ubishi? Kwani ni kwako?
Iko, iko bwana.
Kwani ni kwako?
Iko, iko, iko.
Hakuna bwana. Wenye mnafanya hivyo pia mstyle up.
Iko. Iko.
Si vizuri.
Unajua kuna vitu zingine huwa hata tunajua. Kuna watu unaita rich kid. Sijui kama rich kid kumaanisha umetoka familia kwa juu, the background come from mama.
Ah.
Rich kid, definition ya rich kid ni rich kid ajui, rich kid akitaka anything inakuwa provided. Rich kid yani hajui the other side of the life, kama kuna meno inakuanga huko chini ya maisha yenye inaumananga.
Ni kweli unasema, lakini unajua kuna rich kid mwenye rich kid kweli na kuna rich kid mwenye kuli.
Kuna rich kid.
Ukujifanya rich kid na si rich kid, wala si rich kid, unaona?
Kujifanya. Eh.
Ni kama kuna story nyingine ilikuwa hapa juzi juzi na trend sana. Unaona dem ni rich kid lakini unasikia ametapika managu kwa hostel, unaona?
Ma rich kids wale, unaona wale ma rich kids wa kujifanya, basi tutawajua na neighbors wao.
Mm.
Eh, juu ako na ma neighbor.
Mm.
Obvious ma neighbors wanakujua mpaka ndani.
Eh.
So rich huwezi ishi na life fake na useme hatutajua, tutajua tu.
Mm. Kitu ingine ningetaka kuongelelea, how do you say about the leaking videos, hizo nudes?
Nudes.
Mm.
No.
Hao watu wana leak nudes.
Sasa
Eh, tuseme ni wewe umepatwa nudes za demu yako zimeleak.
Atape.
Ungefanya aje?
Mimi first of all, mtu mwenye nudes zake zina leak ni mjinga.
Mm. Mm. Eh, eh,
Unajua mbona? How do you get to snap vitu zako utumie mtu?
eh,
Unamwamini to what extent that upige picha umtumie?
eh, eh.
Kama basi unataka kumuonesha, mfungulie aone na macho.
Lakini sasa niulize,
Unaona? Lakini kutumia mtu unapiga picha, unapiga na kamera inaingia kwa simu and then unashare.
Si ni nyinyi majamaa ndio mnaitisha? Si ni nyinyi mnaitisha?
unajua to make the matter, ngoja. Ndio, ni kweli lakini
Sikatai tunaitisha.
Eh.
ngoja hapo tuongelee mademu. To make the matter worse, siku hizi mpaka wanaume.
Eh.
Kuna nusu kuna zilikuwa zimeleak last, I think last month.
Eh.
Sitasema ni za nani lakini hata kwa wanaume ni kama umeanza kushika
Pia nyinyi wenye mnakaa ni kama
Hata za kama za wanaume
hata nyinyi wanaume ni kama siku hizi
mnajiona.
zina leak, si ndio? Ni kama wanaume siku hizi wako na mama, si ndio?
wanaume mtulie. Wale wanaume wako na ubwaki ni watulie.
Wako wanaume be a man, be a man, be a man, be a man,
Waache hiyo mchezo. Pia mnatuaibisha, mnatuaibisha.
Nyi watu wa kutuma nudes nyinyi muache hiyo mchezo bwana.
be a man.
Fikiria, hebu fikiria mara mbili kitambo utume nudes. Nudes si kitu ya kutuma tuma hivyo venye unatuma.
So
Na then na kama unafikiria unaweza tuma nudes basi tuma nudes lakini ufiche uso.
eh
Unaona nudes za kutuma na simu, basi unaweza tuma nudes and then ufiche uso.
mm, mm,
Unaona hapo hakutakuwa na evidence.
Maana hakuna
Juu hakuna mwenye anajua uchi yako
mm,
ya mwenzao.
na ya mwenzako. Unaona? So hapo unaweza jitetea, unajua unasema hii si yangu.
ah,
Lakini wewe na wewe utapiga uso alafu upige hiyo kitu kingine.
mm. Na kama
Wewe uko na akili chafu ama wewe?
unajua huwezi kosa wale watu maybe 50 wanajua uchi wako venye unakaa.
Ai, hakuna.
Inategemea maana
Eh, kama umedate watu kaa 30, nafikiria hawatakuona, hawatakujua.
Si wote wanajua obvious.
Kama walikuta kilema mahali fulani, si obvious hao watu watakuja
Sasa wewe sasa
labda watu wale for example wanachora, unaona mtu demu amechora tattoo kwa mambo yake, hiyo maneno yake
kulika. Eh?
Kwenye
Mm.
sitaji, lakini huko huko si mnajua huko.
ukweto. Kwenye ukweto.
Sababu kuna watu wengine ningependa kwa advice by the way.
So, mm?
Kuna watu wengine ngoja kabla umalize video, kuna watu wengine ningependa kwa advice.
Advice. Mhm.
Kuna watu yani kila mara ikifika weekend nasikia tu weather for two.
Mm. Mm.
Weather for two. Hii kitu wanaume watu wanafanya huku nje bwana. Acha kutuambia sijui weather for two. Usikii juzi nimeona nini?
Na atuambia weather for two status.
Unapata mwenye alikuwa na status nini? Friday ameweka weather for two, Monday anatuma please call me. Hiyo ni nini?
Alafu kuna tabia ingine pia imetokea hapa. Mwanaume mzima anaweka status anasema birthday loading.
Mm. Mm.
Birthday month.
Bwana ni mwanaume.
Na ni mwanaume.
Mwezi wa mapenzi.
Mwanaume kabisa, mwanaume anategemewa huko nyumbani na familia yao inasema wako na mwanaume nyumbani.
Nasikia mwezi wa mapenzi.
Na anakuja kutuandikia birthday loading.
Lakini mwanaume anakuja hapa status anatuandikia birthday. Wewe ni nani wewe?
Who are you?
Wewe ni nini wewe? Wewe ni wewe kwani
You
Yule motherfucker.
akili yako iko na gonorrhea motherfucker wewe?
Ndio maana naambia na pia nyinyi mademu, acha niwaambie kitu moja, ningependa niwaadvise kitu na niwaambie kabisa.
No.
Ni msemo lakini usimdharau mwanaume hata kama ni gumegume, basi ana sifa za kiume.
Mm.
Ah.
Bas.
Acha niwaache na hapo.
Basi ningesema nirudie pia mimi. Umesema aje?
Usimdharau mwanaume hata kama ni gumegume, basi ana sifa za kiume.
Usimdharau mwanaume hata kama ni gumegume, basi ana sifa za kiume.
Walisema lakini wakafa.
Jishikie hapo wewe. For now, for today tulikuwa
For today, acha tumalizie hapo.
Mkae na hiyo.
Lakini huku nje soko si chafu sana. Watu wanaonjana.
Jifresha umekuja.
Before soko si chafu sana. Huku nje watu wanaonjana before mjue pande yenye mnaenda.
unaonyeshana.
Friends with
Friends, bestie, bestie.
bestie bestie.
Bestie, hebu sema bestie, bestie.
Bestie bestie.
Bestie, bestie. So thank you guys.
Friends with benefits.
So guys, so my guys, so iko So guys, the thing is this, kama bado huja subscribe, make sure ume subscribe and so that tunaweza pata vitu za kuweka kwa hizi shelves. Wewe unaona hizi shelves ziko aje? Zinafaa kukua hivi? Ama unafikiria tulikuwa tunajenga ndio zikuwe background ya hii hapa penye tutakuwa tukishuhudia? Sio hivyo, kuna there is a blind behind these shelves. So make sure umesubscribe so that at least next time I will be having something to show you. At least hata kama ni masneakers naweza kuwa nimewajazia kwa hizi vitu and then
Well, we are building a studio by the way. We are building a studio.